Naam, karibu tena. Mgombea urais wa chama cha Roots Profesa George Wajackoyah amekosolewa na baadhi ya viongozi wa kidini kutokana na manifesto yake ambayo imetajwa kuwa ya kupotosha. Viongozi hao wa kidini wamekosoa mapendekezo ya Profesa Wajackoyah wakisema maoni yake kwa taifa hili yanakinzana na maadili ya kitamaduni ya Wakenya.
Akiongea wakati wa ibada ya kanisa la Power of Faith katika kaunti ya Kiambu, Askofu Peter Gashara alisema kanisa halitaruhusu vitendo vinavyopendekezwa na mgombeaji urais wa chama cha Roots kwenye manifesto yake, wakiitaja kuwa ya kupotosha.
Lakini wabaki hatutaki. Tunaomba katika jina la Yesu, huyo ashindwe na ashindwe na ashindwe kabisa. Katika jina la Yesu, huyo ashindwe na ashindwe kabisa.
Wakati huo huo, kanisa la PCEA huko Rongai likiongozwa na katibu mkuu Robert Wahenya limetoa wito kwa Wakenya kukoma kushiriki katika vitendo vya ukiukaji wa sheria wakati wa kipindi cha uchaguzi.
We are calling upon all of us to be guided by our own conscience, because the church is not standing on this side or the other side, but let us be guided on our own conscience, of course prayer free as a church, so that we have men of integrity.
Hatimaye kundi la wasomi wa muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Nakuru limetangaza mipango ya kuzindua kampeni mahsusi ya uhamasishaji wa wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Kundi hilo linalenga kuhakikisha hakuna kura itakayopotea.
We have organized ourselves. We are going to go to all the 11 constituencies in Nakuru. And our purpose is to ensure that no vote is lost.
Yusuf Far, Darubini Wikendi.